Habari za wakati huu, karibu sana tupate updates kuhusu taarifa za usajili, na leo imefika wiki nzima baada ya dirisha la usajili la majira ya baridi, yani Januari, kufunguliwa, lakini hadi sasa hatujapata movement zote zenye nguvu kuonesha kwamba klabu imeamua kumsajili mtu fulani ama kuona mtu ambaye anaondoka. Lakini bado kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea, na mimi nikasema kwamba nitakuja hapa angalau nipatie update hizo ambazo zinatokea katika siku hii ya leo. Ni hapa hapa tu United TZA, karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Hujambo, na hizi ni updates za usajili ambazo zimetokea katika siku ya leo, na habari kubwa leo ni kwamba mazungumzo kati ya Casemiro na klabu ya Al Nassr yanaendelea vizuri, na hii habari imetoka New York Times pamoja na BBC, ambapo imesema kwamba kuna matarajio kwamba Casemiro anaweza akajiunga na klabu ya Al Nassr ya nchini Saudi Arabia. Amesema uhamisho huu utaisaidia klabu ya Manchester United kupunguza matumizi, hasa ikizingatiwa kwamba Casemiro ni mmojawapo ya wachezaji ambao wanakula mshahara mkubwa pale klabuni. Taarifa pia imeendelea kusema kwamba usajili huu pia ni miongoni mwa msukumo ambao unasababishwa na uwepo wa Cristiano Ronaldo katika klabu ya Al Nassr, ambaye amewahi kucheza na mchezaji huyo, kiungo huyo wa nchi ya Brazil, walipofanya kazi katika klabu ya Real Madrid pamoja na klabu ya Manchester United. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa katika dirisha la Januari tukaona Casemiro akijiunga na klabu ya Al Nassr. Habari nyingine bado ni kuhusu Victor Osimhen, ambayo taarifa hii ya leo kutoka BBC pia imesema kwamba Victor Osimhen anaonekana kwamba ataendelea kubaki Galatasaray, na yeye amependelea zaidi kwenda kubaki Galatasaray badala ya kuhamia Manchester United au kwenda klabu nyingine yote, hasa katika dirisha hili la Januari. Yeye angependa kuondoka Galatasaray baada ya msimu huu kuisha, yani katika dirisha la kiangazi. Na jambo hilo linasema kwamba limeongeza sana mkazo katika klabu ya Napoli ambayo angependa sana kumofload mchezaji huyo haraka iwezekanavyo. Hiyo ilikuwa ni habari kuhusu Victor Osimhen ambaye pia imeandikwa na BBC, na pia BBC pia imeandikia kuhusu Antony ambaye anatajwa kwamba anaweza kuhamia katika klabu ya Olympiacos kwa mkopo. Utagundua kwamba madili mengi ambayo yanafanyika sasa hivi ni kwa mkopo tu, kwa sababu mara nyingi madirisha ya Januari yanakuwa ni magumu sana, na kama ambavyo tulishasema, ukiangalia kwenye video ambayo ilipita tuliongelea vizuri jambo hilo, kwa nini dirisha la Januari linakuwa na ugumu mwingi sana kwenye kupata madili ya hao wachezaji. Kwa hiyo Antony inasadikika kwamba kuna mazungumzo kati yake kuhamia katika klabu ya Olympiacos, lakini inatajwa kwamba mshahara wake wa pauni 200,000 kwa wiki unaweza kukwamisha dili hilo, lakini ikiwa klabu ya Manchester itakubali kulipa angalau 50% ya mshahara wake, basi Olympiacos inaweza kumchukua mchezaji huyo kwa mkopo na kuona ikiwa baadaye wanaweza kufikiria kumnunua. Hata hivyo, Antony mwenyewe anaonekana bado hangependa kuondoka, anatamani kwenda kubakia Manchester United na kupambania nafasi yake. Na habari nyingine pia inamhusu Marcus Rashford, ambayo taarifa ya leo pia imeandikwa na New York Times. Imesema kwamba ndugu yake Marcus Rashford ameenda katika nchi ya Italy kwa ajili ya kufanya mazungumzo na AC Milan kwa ajili ya kukamilisha uhamisho wa Marcus Rashford. Na hili bado linaweza kuwa dili la mkopo, kwa sababu inaonekana kwamba AC Milan hawako tayari kutoa fedha kwa ajili ya kumnunua Marcus Rashford wakati huu, lakini pia inaonekana kwamba watakubali kumchukua ikiwa Manchester United watakava sehemu kubwa ya mshahara wake pia. Lakini Manchester United inaonekana wako tayari kukubali kumtoa Rashford kwa mkopo, lakini wenyewe wanapendekeza kwamba wapate mkopo wenye kipengele cha kumuuza kabisa baadaye, sio mkopo alafu anaenda anarudi. Changamoto hapa pia kama nilivyosema ni mshahara wake mkubwa ambao anakula Manchester. Klabu ya AC Milan haipo tayari kulipa mshahara huo, na lazima Manchester ilipe kiwango kikubwa cha mshahara kila wiki ikiwa wanataka Rashford aendelee aondoke pale Manchester United. Leo pia kuna update pia kuhusu Nuno Mendes, yule left wing back wa PSG ambaye anatajwa kuwa target namba 1 ya Ruben Amorim kama kuja kuchukua nafasi pale Manchester United.
Ambapo taarifa hii kutoka New York Times imesema kwamba PSG wanasema kwamba thamani yake ni pauni milioni 50 ili kuweza kukamilisha uhamisho huo, lakini Manchester United hawako tayari kutoa pesa hiyo hasa kutokana na hali yao ya kifedha. Lakini ikiwa watafanikiwa kuuza baadhi ya wachezaji dirisha hili, basi huenda wakafikiria kwamba kumchukua mchezaji huyo katika dirisha hili. Hata hivyo, inaonekana hali inaweza kuwa ngumu kupata msajili wa mchezaji huyu hasa ikilinganishwa na ugumu wa dirisha la Januari, lakini katika dirisha la kiangazi jambo hilo linawezekana. Katika nafasi hiyo ya wingback bado wengine kama Patrick Dorgu na Milos Kerkez wanaendelea kutajwa kwamba wanaweza kuja kujiunga na Manchester United kuchukua nafasi pale klabuni. Kwa hizo ni chache, lakini kwa ujumla ni kwamba bado target kubwa kulingana na Fabrizio Romano, kulingana na David Ornstein na vyanzo vingine vikubwa vya habari vinasema kwamba target kubwa ya Manchester United msimu huu au katika dirisha hili ni kuhakikisha angalau wanapata mshambuliaji, lakini pia wanapata left wing back. Sasa Milos Kerkez yule wa Bournemouth anatajwa, Nuno Mendes anatajwa, Enouri anatajwa, Patrick Dorgu pia anatajwa na kuna wengine pia ambao wanatajwa pia akiwemo Theo Hernandez, lakini inaonekana dili la Theo Hernandez, dili la Nuno Mendes madili magumu kufanyika, lakini pia hata Kerkez pia dili yake ni ngumu kufanyika, lakini Dorgu ni dili ambayo inaonekana kama inaweza kufanyika hata katika dirisha hili la Januari. Lakini jambo kuu hapa ni kwamba klabu lazima ifanye mauzo ya wachezaji ili iweze kufanikiwa kuweza kuruhusu kuweza kufanikiwa kukamilisha madili mengine na kununua wachezaji wengine kuja kujiunga na klabu hii ya Manchester United. Basi mwanasoka, hizo zilikuwa ni updates fupi kwa habari za leo ambazo zinahusu usajili, na nitakuwa nafanya hivyo kila siku na kuletea updates za usajili mpaka hapa ambapo dirisha litafungwa, kwa sababu najua kwamba hizi taarifa muhimu ambazo tunapaswa kuendelea kuzipata. Lakini taarifa nyingi tunaweza katika mtandao wa X na pia katika mtandao wa Instagram. Kwa hiyo hakikisha unatufollow huko katika page yetu ya Instagram na pia katika page yetu ya X au Twitter ili usiweze kukosa habari hizo. Jina ni hilo hilo United_TZA. Tutakutana hapa wakati mwingine tukizungumza machache na kupeana updates zote ambazo zinahusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Mimi naitwa Dr. Nandes na kutakia wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.